Kanuni ya dhahabu ya mafanikio ya fedha. Nukuu: ili uweze kufanikiwa katika eneo la fedha, ni lazima uweze kujenga mkakati wa maana na wa kudumu utakaouheshimu kila wakati. Lengo la somo hili ni kukusaidia kujua kanuni ya kwanza ambayo imewahi kutumika na watu mbalimbali na ikawasaidia kufanikiwa kutimiza malengo yao kifedha. Utangulizi. Moja ya changamoto muhimu sana ambayo lazima mtu yote akabiliane nayo ni uwezo wa kuweka sehemu ya kila pesa ambayo anaipata kwenye akiba maalum ambayo inaweza kumsaidia hapo baadaye kufanya kitu maalum na kikubwa zaidi. Kati ya kanuni nyingi za kifedha ambazo unaweza kuzifahamu kwenye maisha yako, kuna kanuni moja ambayo ni ya muhimu sana katika kuhakikishia mafanikio yako ya kudumu ya kifedha. Kanuni hii imeelezwa na wataalamu wengi kuwa ndio hasa msingi mkubwa wa mafanikio yako ya kifedha. Kati ya wakufunzi wakubwa ambao wameitaja kanuni hii ni kama msingi wa fedha ni wafuatao: George Clason kwenye kitabu chake cha The Richest Man in Babylon, Jack Canfield kwenye kitabu chake cha The Principles of Success, makala maalumu ya gazeti la Forbes kuhusu namna ya kutengeneza utajiri, Robert Kiyosaki, mwalimu wa mafanikio ya fedha, kwenye kitabu chake, Joel Arthur Nanauka kwenye kitabu cha Timiza Malengo Yako na Ongeza Kipato Chako, David Bach kwenye kitabu chake cha The Automatic Millionaire. Sio kanuni ya ajabu, ila huwa inaleta maajabu. Kanuni hii rahisi sana kuisikia, ila imekuwa ngumu sana kwa wengi kuitekeleza. Huwa inaitwa jilipe wewe mwenyewe kwanza, yani pay yourself first. Kanuni hii inakutaka kila unapopata pesa kwenye maisha yako utenge sehemu ya pesa yako ambayo utahifadhi kwa ajili ya matumizi yako ya kimkakati ya baadaye. Hii inamaanisha kuwa kabla hujaanza kulipa bili zako, kununua nguo ama chochote kile, hakikisha kuwa unajilipa sehemu ya pesa unayopata. Kama ukiweza kufanya hivi kwa miaka kadhaa, utaweza kujikuta kuwa umewekeza kiasi kikubwa sana cha pesa yako na kitakusaidia kufanya mambo makubwa sana huko mbeleni. Hebu jaribu kutafakari. Kama ungekuwa unawekeza kiasi cha 10% ya kila pato ambalo unalipata kwenye maisha yako katika akaunti maalum kwa miaka 10 iliyopita, ungekuwa umekwisha kukusanya kiasi gani? Jaribu kutafakari kidogo. Vivyo hivyo, hebu jaribu kufikiria kama utaweza kuwekeza kiasi cha 10% cha kila pesa ambayo inapita mkononi mwako miaka 10 ijayo kuanzia sasa, utakuwa umefikia wapi? Kwa nini watu wanajua umuhimu wake ila wanashindwa kuweka? Ni vyema kujua kuwa inawezekana hata wewe leo si mara yako ya kwanza kusikia kuhusu kanuni hii, ila haujawahi kuifanyia kazi. Na inawezekana kabisa ukaisikia leo na ukaiacha bila kuifanyia kazi yote katika maisha yako. Kuna sababu kadhaa zinazowafanya watu washindwe kuiweka katika matendo kanuni hii. Sababu ya kwanza, watu wengi sana huwa wanasema 10% ya kipato chao ni sehemu kubwa sana, na wakiitoa na kuiwekea akiba basi hawataweza kufanya bajeti yao itosheleze. Lakini cha ajabu ni kuwa ukifuatilia hiyo 10% wanafanyia nini wanapobaki nayo, wengi utakuta inaishia kwenye matumizi ambayo sio ya lazima kabisa. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao unafikiri hauwezi kuweka 10% ya kipato chako kama akiba ya kubadilisha maisha yako, hebu jaribu kujiuliza namna ambavyo unatumia pesa yako. Wengi wanaoshindwa ni wale ambao hata hawajui pesa yao huwa inatumikaje. Ila nashauri kama hauwezi kuanza na 10% kwa sasa, tafuta asilimia ndogo ambayo unaweza kuanza nayo, hata kama ni 5% ama 1%. Kikubwa hapa kinachotafutwa ni nidhamu yako. Kumbuka kuwa kama leo hauwezi kuweka 10% ya kipato chako kwa sababu unafikiri ni kidogo, basi ujue hata ukiongeza kipato na kikawa kikubwa, hautakuwa na uwezo wa kuweka akiba pembeni. Kinachokufanya ushindwe kuweka sio kwa sababu hauna kipato kikubwa, ila ni kwa sababu hauna nidhamu ya kuweka akiba. Jenga nidhamu. Sababu ya pili inayofanya watu washindwe kuweka asilimia hizi ni kushindwa kuwa na malengo ya muda mrefu ya kifedha. Watu wengi sana huwa hawana malengo ya muda mrefu ya kifedha. Huwa wanaishi mwezi kwa mwezi bila kuzingatia kabisa maisha yao ya baadaye. Hivi umeshawahi kujiuliza kama ikitokea umeshindwa kuwa na uwezo wa kufanya kazi baada ya miaka 10 kutokea leo utakuwa unaishije? Hivi kukitokea jambo ambalo linakuzuia kufanya shughuli zako za kila siku, umeshawahi kuwaza Utakuwa unaingizaje pesa zako? Ili ufanikiwe, ni lazima ujiwekee malengo ya muda mrefu sana ya mafanikio yako ya kifedha. Utakaposema unataka kuwa na akiba ya kifedha milioni 100 baada ya miaka 5 ili ufanye mradi fulani, hii inamaanisha utajua uweke kiasi gani kwa kila mwezi ili uweze kufikia lengo lako, ili uweze kutumia. Mbinu gani za kuongeza kipato pia uzijue ili upate pesa hizo. Kumbuka kuwa unaweza kutumia kiasi hiki unachokihifadhi ikawa kama sehemu ya kuaminisha taasisi za kifedha kukupa mkopo pia hapo baadaye. Sababu ya tatu inayowafanya watu wadharau kuweka asilimia ndogo za pesa zao wanazozipata ili kujengea mafanikio ya kifedha ni kudharau nguvu ya kiwango kidogo. Kama ulifanikiwa kusoma kitabu changu kingine cha Mwongozo wa Mafanikio, utakuwa umeshajifunza nguvu iliyopo katika kuanza na kidogo, na naamini wewe hautakuwa mmoja wa wale ambao wanadharau mwanzo mdogo. Inawezekana kwa leo asilimia 10 yako ni 10,000 tu, na unaona kama vile haitaweza kuleta mabadiliko makubwa yote yale kama ukiweka akiba. Ila kumbuka faida mbili unazipata kwa kuweka hata kama kiwango kidogo. Faida ya kwanza unayopata ni kujijengea nidhamu ambayo itakusaidia hata utakapokuwa unaingiza pesa nyingi sana kwenye maisha yako, basi utakuwa na nidhamu ya kujiwekea akiba. Ila faida ya pili ni nguvu ya mlipikizano, yani compounding effect. Hii inaelezea kuwa kila fedha unayoitenga inageuka kuwa mbegu ambayo inaweza kuleta msitu mkubwa sana. Mkulima anayedharau mbegu ama kula mbegu huwa anapata shida wakati wa njaa. Siku zote kumbuka kuwa nguvu ya mbegu haiko kwenye ukubwa wake, bali iko kwenye uwezo wake uliojificha ndani. Utumie njia gani? Kuna njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kufanikisha zoezi hili. Ya kwanza, tumia makato ya benki ya kabla. Kama wewe ni mfanyakazi, unaweza kufungua akaunti maalum kwa ajili ya zoezi hili na ukaweka standing order kwenye benki yako kuwa kila mwezi kwenye mshahara wako kinaondolewa kiasi fulani na kinapelekwa kwenye hiyo account ambayo unaweza kuifanya iwe fixed account ambayo umewekea kuwa utachukua pesa baada ya muda fulani tu. Hii itakusaidia kwa sababu itakuwa inatumia kama mfumo wa kukatwa kodi ama mafao yako, kwani pesa itakuwa haifiki kabisa mkononi mwako. Njia ya pili, unaweza kutumia mifuko ya kijamii. Hata kama una mfuko wa jamii ambao mwajiri anakulipa na wewe unajilipia, siku hizi iko mifuko ya jamii imefungua mfumo ambao unakuruhusu kuweka kiasi fulani hata kama ni kidogo kwa kila mwezi. Uzuri wa utaratibu huu pia ni kuwa unaweza kuweka kupitia njia ya simu, lakini pia kama kipato chako sio cha kila mwezi, huwa kinatokea nyakati zisizotabirika, unaweza pia kuwa unaweka kila unapopata. Unaweza kufuatilia kwenye mifuko ya kijamii yenye mifuko ya hiari. Vipi kuhusu hisa, hati fungani au mifuko ya uwekezaji wa pamoja, yani mutual fund? Kumbuka pia hii unaweza kuwekeza huko, ila changamoto yake ni kuwa thamani ya pesa yako inaweza kubadilika kulingana na mwendo wa soko kwa wakati huo. Hivyo uwekezaji huu mara nyingi unachukuliwa kama ni uwekezaji ambao unatakiwa kufanya maamuzi baada ya kujiridhisha kuhusiana na hatari zilizoko na utayari wako. Unaweza ukafanya zoezi dogo hapa. Naomba uniambie mpango wako kuhusiana na utekelezaji wa kanuni hii kwa miezi 6 ijayo. Unatarajia kuwa utaweka kiasi gani kila mwezi? Jaribu kuamua kiasi hicho, kiandike na kisha mshirikishe mtu mmoja ambaye utakuwa kila unapokitekeleza unamwambia pia. See you at the top.